Nia moja, taifa moja.
Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji amefanya ziara katika kiwanda cha kuchakata tumbaku cha Mkwawa mkoani Morogoro kilichokuwa kimefungwa na kusimama uzalishaji wake kwa takriban miaka 3 na sasa kimeanza kufanya kazi baada ya mwekezaji mpya kupatikana, ambapo licha ya mambo yote, Waziri Kijaji amesema dhima ya serikali ni kufufua viwanda vyote vilivyokufa. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Na kama mtakumbuka, miezi miwili iliyopita tulikuwa kiwandani hapa, mimi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, na tukawaahidi Watanzania kwamba kiwanda hiki kinakwenda kufunguliwa ndani ya miezi miwili ijayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ile ahadi yetu ya serikali ya awamu ya sita imetekelezwa, na nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ule utashi wake wa kuona viwanda vyetu vinarejea. Na nilisema pia nikiwa hapa Morogoro, viwanda vyote vilivyofungwa kwa maelekezo na mwongozo wa Mheshimiwa Rais wetu tunakwenda kuvifungua kwa kiwango kikubwa, na tukiweza vifunguke vyote. Tumeanza na kiwanda hiki cha Mkwawa, cha TUMBAKU Mkwawa hapa Morogoro, na leo hii tumewaona vijana wa Kitanzania waliokaa nje ya ajira kwa zaidi ya miaka 3 leo wako kwenye ajira zao wakifanya kazi zao wakiwa wamefurahia tena ajira zao kurejea. Ninachotaka kuwaambia Watanzania, hasa wakulima wetu wa tumbaku, soko la tumbaku yao sasa limerejea. Kiwanda hiki kimerejea, kimeanza kazi, lakini kinakwenda kufungwa ndani ya mwezi mmoja ujao kwa sababu hawana tumbaku ya kutosha ya kuchakata. Maana yake nini? Ni soko kubwa kwa ajili ya wazalishaji wetu, wakulima wetu kwenye mikoa yote, wilaya zote wanazolima tumbaku. Naomba walime sasa. Siku zile niko hapa, naomba tena niwakumbushe Watanzania, niliwaambia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alisema sisi sio Mwenyezi Mungu wa kuwapangia Watanzania riziki zao kwamba lima eka 2, hapana. Kazi yetu ni kutafuta soko kwa ajili ya mazao ya wakulima, na sasa wakulima wa tumbaku, soko limerejea, limeni kwa kiwango cha kutosha ili viwanda vyetu sasa viweze kufanya kazi kwa miezi yote 12 na nyinyi muendelee kuinua uchumi wenu.
Good afternoon. My name is Matthew Kapnias. I'm the Leaf and Operations Director for Mkwawa Leaf Tobacco Company. I'd like to give a little bit of history. We've only really been in operation for 5 months, and we've come a very long way with the operation. We purchased 7.5 million kgs, and we are currently in production. The production will last a couple of months. We have processed so far around 3 million kgs, and we've got another 4.5 to go. And that'll take us to the middle of second week of November. It has certainly brought a lot of euphoria within the sector, the tobacco sector. I've been up, fortunate to go up country and spoken with a number of farmers who are very excited about the future of Tanzania. We're excited about the future of Tanzania, and especially with the factory starting up. It's going to create a lot of work, a lot of jobs for people here, and which is it's good for the economy. And we're excited. We're excited about the future.
The installation capacity of this.
The installation capacity of the factory is rated to process around 60 to 65,000 tons per year. And that operation normally takes a good 7 to 8 months to complete. And they normally start that operation in beginning of June.
Mimi naitwa Ali Machela, ni mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kilikuwa kimefungwa, lakini katika awamu yake ya sita ya uongozi wake wameweza kutafuta mwekezaji na kuweza kununua kiwanda hiki. Kiwanda hiki sisi kwa wakazi wa Morogoro, kwa wakazi wa mji huu wa manispaa, lakini na manispaa yenyewe, tutakuwa tumepata faida kubwa. Ndani ya miaka mitatu sisi kama manispaa tumekosa ushuru wa ile service levy. Kwa hiyo unaona hasara ambayo tumeipata kwa kufunga kiwanda hiki. Kwa hiyo awamu ya sita baada ya kupata mwekezaji huu, maana yake sasa kama manispaa tuna uhakika na ushuru Wa service levy kutokana na production ambayo sasa inafanyika. Lakini la pili, kwa maana ya vijana na wananchi wa manispaa ya Morogoro wameweza kukaa nje bila kufanya kazi ndani ya miaka 3 na sasa wamerudi. Naamini kwa maana wananchi na vijana waliopo ndani ya kiwanda hiki sasa wanafanya ajira, kwa maana wanapata kipato, lakini kuhakikisha kwamba sasa wananchi tena hawawezi wakafanya zile shughuli ambazo zisizo sahihi, vijana hawawezi tena kufanya shughuli ambazo zisizo sahihi, kwa maana kiwanda kinafanya kazi na wao kimewaajiri. Kwa hiyo sisi kama manispaa tunaona huu ni mkombozi mkubwa. Tunamshukuru mama kwa maana sasa wananchi wa Morogoro wanapata kazi katika kiwanda hiki.